Shule hii naijua vizuri, kwanza kuanzia kuletewa hela, alafu wapi pajengwe, wanaanza ndipo hapo. Tulikuwa na mkandarasi wa kwanza alikimbia site hapa. Uongo kweli? Wa halmashauri nyie manispaa ya Ubungo, si mnakumbuka? Kulikuwepo na mtu hapa alipewa site akakimbia site. Tukamleta Bandiko. Bandiko huyo hapo. Njoo bwana wakuone, umeweka historia. Huyu mkandarasi ana moyo sana. Alisema vyovyote itakavyokuwa, nijenge kwa hasara, nijenge kwa faida, mimi nitajenga. Na Bandiko kwa kweli nakushukuru sana. Shukuru. Haikuwa kazi rahisi hapa kutokana na hali ilivyo ambavyo mnavyoiona, gharama za ujenzi ni kubwa. Kwa hiyo huyu mkandarasi alijenga, na hata tulipopata changamoto kule Temeke walimpeleka Temeke, ulipata kazi, si ndio? Na kuanzia hapa kazi zako zimekuwa nyingi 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 nyingi. Hongera sana. Asante sana. Wanafunzi, nimepita kuja kuwasalimia, kuja kuona shule hii, shule kubwa ya mfano katika mkoa wa Dar es Salaam. Zipo shule zina historia, Jangwani, Zanaki, Forodhani, lakini hii kiboko yao. Shule hii ni jitihada za rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametoa fedha kila mkoa kujengwe shule kubwa ya mkoa. Kwa Dar es Salaam fedha hizo zililetwa manispaa ya Ubungo. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kila mkoa kuna alama aliyoweka kujenga shule ya mkoa ya wasichana kidato cha kwanza mpaka cha sita. Shule hii imeletewa fedha bilioni 4 ili shule ijengwe na ikamilike. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kutuletea shule hii nzuri. Niwashukuru sana uongozi wa manispaa ya Ubungo, waheshimiwa madiwani na meya na timu yako yote. Haikuwa kazi rahisi. Tulienda, kuna wakati tunasema hapa sasa tusukumane tuende vizuri zaidi. Lakini ushikamano wa baraza la madiwani kwa pamoja, kila tulipopata changamoto tuliweza kuiruka na kuimaliza. Leo mko shule, mnasoma katika shule nzuri. Nishukuru Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa mwenyekiti Mbowe, kila nilipokuja tuliambatana na wewe. Huyu ni Mbowe wa CCM, sio yule Mbowe mwingine. Yule ni wa chama kingine, chama kisicho na wajibu wala kutekeleza jambo lolote. Huyu ni Mbowe wa Chama cha Mapinduzi anayesimamia ilani na maendeleo katika wilaya ya Ubungo. Ni jina tu, anaweza akatokea hata Makala akawa Chadema, lakini Makala huyu ni wa CCM mwenye kuwatakia na chama na serikali yake maendeleo wananchi. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo shule hii haitokuwa na maana hata kidogo Kama nyinyi hamtoitumia vizuri, kama nyinyi hamtokaa msome vizuri, kama nyinyi hamtotaka kutimiza ndoto alizoziweka Mheshimiwa Rais kuwawezesha mpate elimu na nyie wenyewe kutimiza ndoto zenu. Najua hapa nyie wapo mawaziri, wapo wakuu wa mikoa, wapo mabalozi wa nchi za nje, wapo madaktari, wako walimu, kila nyie mnaweza. Tunataka watoke katika shule hii. Mko tayari? Mko tayari? Ndio. Hatutosikia utoro? Ndio. Hatutosikia mimba? Ndio. Basi ahadi hiyo kama ni ya kweli, nataka shule hii iongoze kwa malezi mazuri, mnao walimu wazuri, na shule hii itoe matokeo mazuri yanayofanana na sifa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Alikuwepo mkuu wa wilaya anaitwa Harry James. Hii bwana iitwe Makala, nikamwambia a, basi iitwe labda Samia Suluhu Hassan. Naye wakasema tutapeleka maombi, lakini leo nimeambiwa mmeipa jina la Dar es Salaam, sio? Ndio. Inaitwa nini? Dar es Salaam. Haya, Dar es Salaam Girls. Aha. Dar es Salaam Girls. Kwa hiyo ni kweli imebeba heshima ya shule ya mkoa wa Dar es Salaam. Mmeona sasa ukubwa wa hii shule. Jangwani, Forodhani, Zanaki. Hii ni Dar es Salaam. Sawa eh? Ni Dar es Salaam, shule ya Dar es Salaam ya wasichana, si ndio? Kwa hiyo msome kwa bidii. Mnao walimu wako hapa. Mwalimu mkuu yuko wapi? Ehe. Maana wakati ule nilikuwa na tabiri inapokaribia kukamilika, nikasema mwalimu mkuu anayetakiwa hapa sio ameshapatikana, na kila mmoja angependa kuwa hii shule. Nakushukuru na kupongeza, umepata bahati ya hiyo ya kuwa. Kwa hiyo yale niliyosema muendelee kuyasimamia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 07663486 5.